Katika gatuzi letu la Meru tuko na vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha nne. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa magulamu, ilhali 15,241 wakiwa mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo vitano. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema, tulikuwa na mabenati wawili ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Najua taarifa hizi zitazidi kubadilika kwa sababu labda wameongezeka, na sisi tutaendelea kuwajulisha kadri tunavyopata taarifa. Maafisa wote wanaohusika, center managers, supervisors, invigilators, police officers na wale wote ambao wanashirikishwa katika zoezi hili la mitihani wamepewa taarifa kuhusu majukumu yao, na hivyo basi yeyote ambaye atahusika kwa njia moja au nyingine kutaka kukorofisha mtihani, labda kutaka kupiga picha mitihani, labda kutaka kupenyeza makaratasi ama majibu ambayo yametoka kwingineko katika shule, katika eneo ambalo linafanywa mtihani, watatwaliwa hatua za kisheria, watakamatwa na kushtakiwa. Wanafunzi waachwe wafanye mitihani yao kwa sababu wamejiandaa miaka yote hii. Asije mtu akaingia pale na ujuzi wake akaja akaharibu mchuzi. Wapishi wengi siku zote mchuzi huharibika, tuwape nafasi wafanye mitihani.